Mama Naseeb Junior unaambia anzisha timbwili kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii. So alert zote unazipata hapa hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media, ukiwa na mimi your only girl TUPY, nizungumzie Tupi, ambaye kila siku nakuletea zile ambazo zimekuwa zikibang na kuwaka kinoma sana. Unaambia sio siri tena, Tanasha Donna mrembo ambaye alikuwa anazindua EP yake juzi tu kupitia Nairobi, Kenya, ameamua kuwasha moto kupitia mitandao ya kijamii. Mrembo huyu ambaye ni mpenzi wake na Diamond Platnumz, msanii mkubwa sana kupitia hapa Tanzania, lakini vile ni bonge la babala kupitia Afrika kiujumla kutokana na kazi ya muziki ambayo amekuwa akiufanya. Mahusiano kimapenzi kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna yalionekana kuwa kwenye mtikisiko mkubwa sana, na mwisho siku hii kuleta picha mbaya. Lakini vile vile tufahamu Tanasha Donna sio mtu ambaye anapenda sana kuongelea mahusiano yake ama vitu vyake kupitia mitandao ya kijamii. Picha ilianza swala zima la event ya Donatella EP pale ambapo Diamond Platnumz hakuweza kuonekana na mambo kuwa ni mengi sana, kila mmoja akiongelea kwamba yo Diamond Platnumz ameamua kurudiana na ex wake, ama unaweza kusema mchepuko wake wa zamani ambaye anafahamika kama Hamisa Mobetto. Na kibaya zaidi inaonekana kama issue inakuja kuonekana ama issue inakuja kuwekwa kabisa kuwa official, huku baby mama ambaye ni Tanasha Donna yeye pia akiwa kwenye line ya mahusiano ya kimapenzi pamoja na msanii huyo mkubwa kabisa Diamond Platnumz. Tanasha Donna ameamua kukama kupitia mitandao ya kijamii na kutupa povu kubwa sana, ambalo povu hilo linakuja kuonekana kama ni povu ambalo linarushwa kwa Mama Dangote, Esma Platnumz, Diamond Platnumz pamoja na mashabiki wote ambao wamekuwa kama wanamvamia sana mrembo huyo Tanasha Donna kupitia mitandao ya kijamii. Tanasha Donna aliweza kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram kupitia Insta story na kuandika maneno mengi sana ambayo aliamua kuyaandika kwa uchungu inaonekana. Tanasha alielezea na kuambia kwamba Diamond Platnumz ni mpenzi wake, lakini vile anakuwa ni mtu ambaye hapendezeshwi kabisa kuona kama watu wanakuwa wakimsema vibaya yeye Tanasha Donna kwamba amekuwa na date na mtu ambaye amekuwa anamcheat. Lakini vile vile akaongelea swala zima la kusema kwamba Esma amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana kuharibu mahusiano yake ya kimapenzi na kuelezea kwamba Mama Dangote amekuwa ni mtu ambaye anarusha sana vijembe kwenye mitandao ya kijamii ambayo inaonekana moja kwa moja vijembe hivyo vimekuwa vikimwallet mrembo huyo Tanasha Donna. So Tanasha ameamua kurusha bomu ambalo bomu hilo halija moja kwa moja ama kusema kwamba ni Mama Dangote ama amemuelezea Esma, lakini ukiangalia vizuri sana kwenye bomu lake hilo ameelezea watu hawa watatu ambao wamekuwa kimchanganya sana kwenye akili yake ama wamekuwa kivuruga sana mahusiano yake ya kimapenzi. Kama ulikuwa ni makini sana kuangalia usiku au siku kabla ya event zima ya Donatella EP, Diamond Platnumz aliwasili kivyake, lakini vile vile Tanasha Donna aliwasili kivyake. Unaambia mambo yalishaanza kucharuka mapema sana hata kabla kwenye mitandao ya kijamii vurumati kuja kuvuma swala zima la kwamba Diamond pamoja na Tanasha Donna wanakuwa kuonekana kama ni watu ambao hawako vizuri kimahusiano. Na unaambia Mama Dangote ambaye alikuwa Kigoma ndio mtu ambaye alichocheza swala zima la Donatella ama Tanasha Donna na Donna kuto kuweza kupatana kabisa, mahusiano haya kuweza kuvunjika. So mahusiano Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna yamevunjika kwa sababu nyingi sana, ikiwemo sababu nyingine kwamba ukiachana kwamba Diamond aliamua kumcheat Tanasha Donna, lakini unaambiwa bado Mama Dangote pia aliamua kuyavunja mahusiano haya baada ya kuona Diamond alikuwa amesaidia ama amefund swala zima la Donatella EP ambayo ilifanyika 2020 tarehe 31 mwezi wa kwanza. Unaambia Mama Dangote alipokuwa Kigoma alimeke call moja tu kwa kumwambia Diamond Platnumz kiasi alichokitumia kwenye kuinvest muziki wa Donatella EP ilikuwa ni kitu kikubwa sana na kuweza kupendezeshwa na hilo swala. Lakini unaambia vile vile Tanasha Donna alikuwepo na yeye na Diamond wakati Mama Dangote alikuwa amepiga simu hiyo. So mwisho siku Tanasha akaelewa story nzima ambayo ilikuwa inaendelea kwenye mahusiano yake ya kimapenzi ama story ambayo imekuwa inaendelea kwenye familia ya Diamond Platnumz. Yaani kiliza fulani Mama Dangote hakufurahishwa kabisa na ile hali au mkwanja ambao Diamond alikuwa anautumia mwingi sana katika kuiwezesha Donatella EP kuweza kufanya vizuri sana. Na ukizingatia Donatella EP kwanza ilirusha live kabisa kupitia Wasafi Media, lakini vile vile iliweza kuwa funded sana na watu ambao pia wanapatikana kupitia Wasafi, ukitoa Diamond Platnumz, lakini vile vile wasanii mbalimbali ambao wao pia walikuwa wanatoka Bongo na kuelekea Nairobi kusupport Donatella EP. So story nzima Tanasha Donna baada ya kufahamu kwamba Mama Dangote ndio alikuwa ni sababu kubwa sana mahusiano yao kuvunjika, anakuambia kwamba wawili hao hawakupatana kabisa. Ndio maana ukiangalia Diamond aliwasili kivyake na Tanasha Donna aliwasili kivyake, lakini mwisho siku kila mmoja akajaribu kuweka low key ili wasiweze kufahamu mitandao ya kijamii ama uandishi habari wasiweze kufahamu nini ambacho kimekuwa kikitokea. Lakini unaambia Tanasha baada ya kuona Vitu vina get too serious, akaamua kuja kupitia mitandao ya kijamii na kulalama sana kwamba yeye ni mtu ambaye pia kwao kuna mkwanja, ni mtu ambaye pia mziki wake ungeenda hata bila support Diamond Platnumz. So amekuwa ni mtu ambaye anaumia sana kuona kwamba Mama Dangote amekuwa akimuumiza sana au kitumia swala zima la kigezo cha pesa ya Diamond Platnumz kama kuvunja mahusiano yao. Na kibaya zaidi unaambia Mama Dangote hakuweza kukubaliana ama ni mtu ambaye alikuwa hamtaki kabisa Hamisa Mobetto, lakini baada ya kuona kwamba Tanasha Donna amekuwa anatumia mkwanja mrefu sana wa Diamond Platnumz, akaamua kumchomekezea ama kumtumia vile vile Hamisa Mobetto katika kuvunja mahusiano haya ambayo Diamond Platnumz amekuwa nayo pamoja na Tanasha Donna. So alert ni nyingi sana, mambo ni mengi sana ambayo amekuwa ikiendelea katika mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na mrembo wake huyu Tanasha Donna, lakini unaambiwa Diamond bado hajachukua juhudi yoyote kabisa katika kusaidia ama katika kuweka mahusiano yake haya kuweza kuwa sawa. So huenda Diamond pia yeye akaamua kuyavunja mahusiano haya kwa mikono yake mwenyewe baada ya kutoka kwenye mahusiano ambayo yalionekana kuwa ni mazuri sana kati yake pamoja na Zarina Hassan, lakini mwisho siku kuingia na mrembo huyu tena Tanasha Donna, lakini bado mahusiano haya kuto kuonekana kama yataweza kudumu kwa muda mrefu sana. So lazima likionekana ni kama familia ndio imekuwa ni kigezo kikubwa sana ambacho kimekuwa kikitaka kuvunja mahusiano Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Ila unaambiwa moto ambao Tanasha huenda amekuwa nao, labda kwa sababu ni mwanamke ambaye amesoma, ni mwanamke ambaye amekuwa kijamii, huenda ukawa ni mkubwa kabisa. Tanasha umeambiwa hataki tena kumsikia Diamond, yani hataki swala zima la kubembelezana ama kurudiana kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz. Sasa hivi Tanasha anachokihitaji ni kwamba ni mziki wake pamoja na maisha yake, na tangia Tanasha Donna aende kufanya swala zima la Donatella EP huko Nairobi, Kenya. Hajataka tena kurudi huko Bongo kuendelea kuishi na Diamond Platnumz. So swala hili linaendelea kuonekana kuwa ni serious sana, huku Diamond akiwa ni mtu ambaye pia anaendelea kupanga show zake bila kutafuta namna mbinu ya kuweza kufanya mahusiano haya kuweza kuwa sawa. Sasa la kibaya kabisa, masuala ambayo linaonekana kuwa linachukiza ni kwamba Tanasha Donna hataki tena kumpa Diamond Platnumz nafasi ya kukutana na mtoto wake huyu Naseeb Junior. So huenda Diamond alichokikanyaga na kukiruka huenda akawa anakirudia tena kile ambacho kilitokea kwenye mahusiano yake na Zarina Hassan kwa kunyimwa kabisa nafasi ya kukutana na watoto wake, huenda kikatokea tena kwa mrembo huyu ambaye anapatikana Nairobi, Kenya. Nikikumbusha tu miezi nyuma kadhaa iliyopita, tunaona kabisa Esma Platnumz aliweza kuposti kitu na kuongelea kuhusiana na Tanasha Donna kuto kuwanyima fursa ya kuona watoto. Unaambia ile timbwili lilishakuwaka mwanzoni kabisa. Mama Dangote aliwakisha timbwili na kumtaka Tanasha Donna aachane na Diamond Platnumz. Na mwisho siku Esma akaja kwenye mitandao ya kijamii na kumwomba Tanasha Donna asiwanyime tu fursa ya kumuona mtoto wao ambaye anafahamika kama Naseeb Junior. So mwisho siku this time inaonekana issue imekuwa ni serious kabisa. Huenda mara ya kwanza Mama Dangote alipovunja mahusiano yao akaomba msamaha, kila kitu kikapoa, lakini this time inaonekana Tanasha Donna hataki kabisa ujinga, na mwisho siku ameamua kufile kabisa file ya wao pamoja na Diamond Platnumz kulea mtoto huyo bila wao kuweza kuwa na mahusiano ya karibu ama bila wawili hao kuweza kuonana kabisa kama walivyokuwa pale awali. So huu ndo moto ama mziki mkubwa sana mrembo huyu ambaye anafahamika kama Tanasha Donna. Upande mwingine comment zikawa nyingi sana kupitia ukurasa wa Instagram wa mrembo huyu Tanasha Donna, wengi wakimwambia kwamba yeye pia alikuwa ni mtu ambaye amemtumia sana Diamond kwa sababu baada tu ya gomba lake ama baada tu ya kuonekana Donatella EP kufanikiwa, ndipo ambapo akaamua kuweka wazi swala zima yeye na Diamond Platnumz ambao wamekuwa wakipitia. Hapa nazungumzia mahusiano yake na Diamond Platnumz kutetereka na swala zima la familia Diamond kuwa ni familia ambayo inachangia sana kuvunja mahusiano haya. So baada ya kupata chake akaamua kuweka kila kitu wazi ili mwisho siku aendelee kumove on huku faida akiwa tayari ameweza kuzikanyaga, kwa sababu unaambiwa kupata collab na mwanamuziki Diamond Platnumz hii ni ndoto ya kila msanii, lakini mwisho siku Tanasha Donna ni msanii mdogo sana na bado akaweza kuinyakua. So maneno yamekuwa ni mengi sana, lakini kama kawaida Tanasha ameamua kuendelea kusimama na msimamo wake na kusema yeye hatoenda against the world, yani atafanya kila kitu ambacho yeye anachokitaka, alafu mwisho siku nyewe wengine mtataka mnachokitaka na hatoweza kuwapatia. So baada ya comment hiyo ama caption hiyo ndefu sana na mapovu mengi ambayo Tanasha aliyapost kupitia ukurasa wake wa Instagram, unaambia Mama Dangote akaamua tu kumrushia Donatella mkwanje, yani kumrushia lile dongo ambalo linahusiana na swala zima ya mkwanja, kama kuambia design fulani, mimi ndo boss ama mimi ndo mtu ambaye na control pesa za Diamond Platnumz. So mwisho siku mnaweza mkawa na mahusiano, lakini swala zima la pesa ni jukumu langu. So kama naona pesa mwanangu ama pesa yangu inatumika vibaya, basi mimi pia na deal na wewe. Mama Dangote kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha hivi kama inamuonesha akiwa sehemu fulani anafanya shopping akivalia nguo yake kale, alafu akaandika boss, alafu baadaye pia akapost video kama anatembea.
Alafu akaandika boss, alafu akaweka mikwanja mikwanja. So hilo ndo dongo ambalo Mama Dangote ameamua kulinyamazisha kwenye mitandao ya kijamii kwa kumtumia Tanasha Donna kwa kumwalert kabisa kwamba mimi ni mwanamke ambaye ndo namiliki nafasi nyingi sana, mwanamke ambaye namiliki mkwanja mwingi ambao mwanangu huyu Diamond Platnumz amekuwa akiutengeneza. Kwa hiyo tatizo linaonekana ni kwamba Diamond mwenyewe ndo mtu ambaye amempa na mama yake nafasi kubwa sana kwenye mahusiano yake ama nafasi kubwa sana kwenye maisha yake, na mwisho siku Diamond anashindwa kutengeneza maamuzi kwa sababu ya nafasi ambayo mama yake aliweza kumpatia. Diamond hili haliwezi kuonekana kama ni kosa la kwanza. Kosa la kwanza alishawahi kulifanyia kwenye mahusiano yake pamoja na Zarina Hassan, pale ambapo mahusiano yao yalivunjika, alafu mwisho siku akamwambia kabisa kwamba Zarina Hassan kwamba ile nyumba ambayo alikuwa anaishi South Africa ni nyumba ambayo hatimiliki, ipo chini kwa mama yake mzazi ambaye ni Mama Dangote. So mwisho siku unaona kabisa hata mahusiano haya yanaonekana ni mahusiano ambayo hayatodumu. Mama Diamond Platnumz hatakuwa na mahusiano ambayo yatadumu kwa sababu kila kitu ama swala zima la mkwanja limekuwa ni swala gumu sana kwa mama yake, na mama yake pia amekuwa ni mtu ambaye analilia sana mkwanja, na mwisho siku kusababisha mahusiano ya Diamond Platnumz na mwanamke yote ambaye atakuwa naye kuwa ni matatizo kwa sababu tu swala zima la pesa. So unaweza kudondosha comment yako hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. Lakini vile vile usisahau kusubscribe na kugonga kengele, alafu mwisho siku yote ambayo itakuwa inaendelea ku go down kuhusiana na mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, wewe ndio utakuwa kwanza kabisa kuyapata only kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.